Naitwa Mchungaji Dr. Vangasti Salum. Nipo na mchungaji wangu msaidizi Calvin Makwaya na tuko hapa katika kanisa la TAG URCC Area D. URCC na maana Upendo Revival Christian Center. Na leo ni siku ya Christmas, siku ya kumbukizi za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Christmas. Na mara zote tukitaka kusherekea sikukuu ya Christmas, sisi tumejiwekea utaratibu wa kula pamoja na watu mbalimbali, hasa watoto yatima, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, wajane na wagane, na watu wote kanisani na majirani, marafiki wa tunaandaa na tumeandaa, tumechinja ng'ombe moja na mbuzi wengi wengi kabisa na chakula kingi. Na lakini zaidi ya yote huwa tunapenda tufanye zaidi ya vile kula tu na kunywa. Tumejifunza sana kuwasaidia watoto wanaokwenda kuanza shule au wanafunzi. Kwa hiyo hawa watoto wanaoitwa watoto yatima hatuishi tu kuwapa chakula na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, tunawapa pia vifaa vya kuwasaidia katika masomo yao. Kwa hiyo tumeleta pea za viatu 400, pea za viatu 400. Labda nikuonyeshe, tuna aina mbalimbali za viatu tumeagiza kutoka South Africa, viatu pea 400, na tumeleta mikoba yao, atanichukulia hapa mikoba 400 pia ya wanafunzi. Tuna mikoba 400 tumeleta kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wawekee madaftari na vitabu vyao. Kama hii mikoba mnavyoiona hapa tumeagiza kutoka South Africa. Tuna vitenge doti 100 kwa ajili ya wanawake au wajane, ili tuwape hizi doti za nguo wapate kujivika pia. Na ndivyo Biblia inavyosema kwamba dini ya kweli sio tu kuja kanisani na kuishia hapo, lakini tuwasaidie wahitaji, wajane, yatima, wagane na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tumetaka tu ufahamu kitu tunachokifanya sio kwa sababu tu ya kuishia kwenye kiroho, pia tunataka tuguse jamii inayotuzunguka, kwa sababu kanisa kazi yake pia ni kugusa jamii inayotuzunguka. Karibuni sana kwenye Kristo. Wito wangu mkubwa ni kwamba tusherekee kwa amani zaidi, tumpende Mungu na kuiombea nchi yetu na kuijali nchi yetu. Unajua hakuna kitu kitakachotusaidia kusherekea vizuri kama hatutaomba nchi yetu iwe katika haki na amani. Kukiwa na vurugu, mambo yote yanaharibika. Na ushauri wangu ni kwamba usisherekee peke yako, mkumbuke na mwingine. Yupo muhitaji, gusa mahitaji yake. Hata kile kidogo ulicho nacho ukashirikiana naye, hiyo ndio tabia nzuri ya kiungu, na ndio Kristo Yesu alichokuja kuleta. Ameleta sana umoja na analeta furaha kwa watu wote. Christmas maana yake ni furaha kwa watu wote, walio nacho na wasio nacho, wote wafurahi pamoja. Asante. Tunapoenda kuanza mwaka mpya 2023, wito wangu kwa taifa moja, kwa mfano sisi tunaamini huu ni mwaka wa uwekezaji, na ni mwaka tuliokuwa nao, mwaka wa uwekezaji, ni mwaka wa kurejeshewa na kuwekeza. Lakini mwaka tunaokwenda kuanza ni mwaka wa ujasiri na mwaka wa kufadhili. Hiyo ndio terminology, ndio ujumbe wetu sisi, kwamba sisi tutakuwa majasiri na tuwe wanaosaidia mataifa mengine. Na ili uwe mjasiri, ili uweze kuwekeza, nahitaji ujasiri sana. Sisi Tanzania tumekuwa wanyonge, ujasiri wetu ni mdogo sana. Tunahitaji sasa watu majasiri. Mungu anasema kwamba anataka tuwe majasiri. Ujasiri unakupa vitu vyote. Ujasiri unasababisha mtu afanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo naomba na wito wangu wa Tanzania tufanye kazi. Tuache lawama. Lawama hazitusaidii chochote, manunguniko hayatusaidii chochote. Tuwe majasiri, tufanye kazi kwa bidii. Mungu alisema ataibariki kazi za mikono yetu. Mungu abariki porojo porojo, Mungu ama siasa siasa. Mungu anabariki watu wanaofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo huu utakuwa ni mwaka wa kufanya kazi kwa bidii, na ndio himizo letu kama kanisa. Tunataka watu wafanye kazi kwa bidii. Kila chochote tunachokifanya tufanye kwa bidii, sio kwa ulegevu. Asante.